Tutakuja kutumia application ambayo inaitwa Pixellab, yaani tutajihusisha na masuala ya graphic designing ambako tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe, na kama ni mara yako ya kwanza tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Eladi OG. Moja kwa moja tutaingia kwenye application yetu ya Pixellab ambako utakuta kama ni mara yako ya kwanza uwanja utakuwa namna hii, ambako mimi moja kwa moja nitaingia kwenye kala yangu, kwenye background yangu nitaweka kala nyeupe ambako ni nyeupe hii, piga, oh sorry, naingia naweka kala nyeupe
Mzuri katika masuala ya matamasha. Mzuri kwenye nini? Yeah, ndivyo alivyoweza kusema wazuri sana.
ambako napiga okay.
Sidhani kama aliweza kwa nini?
Baada ya hapo naingia kwenye input kuchukua logo yangu ya Pixellab, logo yangu kwenye file ya Pixellab ambako logo yangu hii hapa,
Inawezekana kuweza kusifia, anamjua mkubwa wake ni kero. Kuelekea Wangsimni, akadandia taxi ya abiria customer.
piga okay. Naingia kwenye size nasema ikae 12, napiga okay.
Dongchuli baadaye
Naingia kwenye relative position nasema ende mkono wa kulia ambako napiga okay.
mshenzi kama huyu
Baada hapo naingia kwenye input.
kumwachilia.
Kwenye input naingia kwenye gallery yangu, naenda kuchukua picha yangu ambayo nataka kuitumia leo ni hii hapa, na naongezea size,
Watoto wanapelekwa shule, wanaingia ni wengi tu, hata barabarani wauni wapo. Si jamaa anataka kuweza kuovertake gari, akapita wrong side, akaovertake kwa upande mwingine.
piga okay.
Hii inawezekana kuweza kusababisha hatari.
Naingia
Dereva anatuzingua zingua, jamaa yako akawa anaangalia bwana Kim
kwenye relative position naiweka kati, napiga okay.
kulia, ana jamaa anavyoweza kuendesha gari ovyo ovyo, hataki kuweza kumpa site kabisa huyu jamaa ambaye yuko na school bus. Akitaka kupita kushoto, jamaa anazuia barabara. Akitaka kuweza kwenda kulia, jamaa anazuia barabara. Sasa huyu mteja mwenyewe akashangaa, nini jamaa anafanya? Hii ni hatari.
Bas, baada ya hapo napiga na
Salama msilie, watoto wanaingia. Akaangalia tu.
lock layer zangu hizi mbili.
Ni wauni wa barabarani.
Baada ya hapo nafikiri umeona ilivyokaa.
Mama ya
Naenda kwenye kuedit text,
kuweza kuleta hatari kwa watoto. Yaani ina maana kwamba kisasi chao wanataka kuweza kulipa kwa watoto. Mwamba akakanyaga kibati. Kuisogelea ile gari. Akibana sifanye upuzi naweza kufanya. Yaani akanyima site mbele kuna truck moja.
naandika Noah
Akainyima site kabisa. Akicheki ni
Noah, napiga okay.
shangaa dereva taxi katokea wapi? Mbona wapi nafasi? Kaubana hapo hapo. Sasa kama nyinyi ni wauni, wewe ni muni zaidi yenu.
Naingia kuweka color ambako nataka color iwe kubwa, naingia kwenye style,
Customer hapo mwenyewe jamaa wangu vipi? Balana watu ni
piga okay.
sio kutabasamu.
Basi naenda kwenye stroke,
Baada pale akawachia nafasi.
nasema
Wewe mpua. Simamisha gari.
iwe nyekundu, stroke hiyo nyekundu, napiga okay. Baada ya hapo
Simamisha gari, paki pembeni. Usikie. Nimekwambia paki pembeni.
naitouch kidogo, naipandisha,
Wewe dereva taxi. Wakaona wameblock hapo mbele.
piga okay. Basi naenda kuedit shape
Si wauni wababe wakashuka. Mwamba ana pressure. Abiria huko ndo kachanganyikiwa. Wewe mpwa, toka.
ambako naitaka layer yangu hiyo iwe
Mheshimiwa, una haraka au unawezekana kuweza kunisubiria kwa dakika?
ya rangi nyekundu,
Una mpango wa kuhitaji kufanya nini? Anaambia nimeweza kuzuia mita, lakini na safari ndefu, ila nakuelewa, ila lakini
piga okay. Naingia kwenye relative position kuiweka kati, piga okay.
mita kazi kwa sababu hizi ni taxi zinatembea kwa mita
Basi naingia kuedit tena text,
Akashuka. Yaani ndio mpuuzi mrembo namna hii. Jamaa ikabidi kuweza kupiga simu haraka kwa polisi. Emergency service, jamani, kuna mtu katishiwa maisha,
naandika nunua
Kabla hajaongea na shangaa watu wanafinywa na dereva taxi kinyama, akaona nimepiga simu ya nini?
au agiza
Kujitetea. Mheshimiwa, umetishwa na nini?
gari kutoka
Haya, na gongo lake la gofu limekamatwa.
Noah
Vipi?
Tanzania,
Mheshimiwa, kama mko busy, na kazi yenu, hamna haja ya kuweza kuja.
napiga okay.
Mtanisamehe. Kakata simu. Sasa baba, gongo linamwangalia, ikabidi kupiga magoti mwenyewe, wala mjomba atatuua.
Basi naenda kwenye line
Passenger alitoka kwenye taxi akaona hii ni balaa.
naweka iwe hivi,
Wajomba wakapata adabu pale pale na kumwaga, mheshimiwa, uende salama eh.
piga okay.
Nataka style iwe kubwa namna hiyo.
Hospitali huyu mwanamke tulimuona analetwa hospitali muda si mrefu, damu zikiwa zimeweza kumwagika, wakati binti yule naye pia anatokea hapo hospitali akiwa na mhalifu wake.
Basi naingia kwenye position, pandisha,
Sasa binti baada ya kuweza kurupuka, inaonekana kuna mtu ambaye alikuwa akiweza kumlinda pembeni, lakini alikuwa ameweza kutoka.
piga okay. Relative position, piga okay.
Alikuwa na hofu sana, bado maumivu yanaonekana ni makali sana kwenye mkono wake.
Basi naenda kwenye color.
Lile ambako alikuwa anahitaji kuweza kusepa
Color yangu nataka iwe ya nyekundu. Sorry, sio nyekundu kama hiyo, ambako nataka iwe nyekundu namna hii.
ama wodi A. Hofu ilikuwa ni kubwa sana kwake na kutaka kuweza kubaki hapo hospitali. Sijajua ni kipi kilichoweza kumkuta binti. Mwamba ilibidi kuweza kuripoti kama kawaida yake, kuweza kurejesha usafiri.
Sorry, niweke nyekundu hii hapa,
재밌는 걸 발견했.
Anasema leo nimeweza kutunzia kitu kimoja ambacho ni babu kubwa sana, kitakushangaza kuweza kuendelea masikini.
piga okay. Baada ya hapo naenda kuedit text zangu tena,
주행시간
Unajua unafanya kazi kwa muda mrefu sana.
제일 좋을까요?
At least inabidi uweze kujipatia mapumziko wakati mwingine.
naandika
대체 그 뭐 하는 거예요?
Sijaelewa.
kwa sasa tunapatikana
Yote unaweza udanganyifu kabla
Dar es Salaam, piga okay.
시간부터 줄여보는 걸로.
yani cha kwanza ambacho nataka kuweza kukifanya,
Naenda kuipunguzia size.
yani kuna masaa ya wao kuweza kutumia hizo taxi usiku wote. Kuna muda wa kupumzika, kuna muda shift si ya kwako, anachukua mtu mwingine, kuna muda ruti yako inapelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo cha kuzingatia ni masaa. Binti wakati
Baada ya hapo naingia kwenye style,
aliona Passat ya polisi na alikimbia mno. Sijajua ilikuwaje, kwa nini anaona gari ya polisi.
sema iwe kubwa, piga okay. Naingia kwenye color, nasema iwe nyeusi, piga okay.
Tutajua mengi na huyu mwanamke, yani
Naingia kwenye relative position, nasema ikae kati.
maisha yamempiga.
Naingia kwenye position, nasema iteremke, oh sorry, ipande juu kidogo,
Yeye na taksi yake alikuja kupaki hapa, kuna mahali aliingia.
hapo hapo, piga okay.
Binti akawa anakatiza kwenye daraja,
Basi mpaka hapo naona utakuwa umeona picha yetu ilivyokaa.
kuna maneno ikaweza kuongea
Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na asante kwa wewe ambaye umesha subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, tunakuomba usubscribe, ucomment, ulike, ushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yetu pendwa ya Eladi OG. Eladi OG inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao. Unaweza ukasave picha yako juu mkono wa kushoto kuna alama ya memory card, unasema save as image, unabonyeza hapo unasema PNG, unabonyeza hapo unasema ultra, unasema save to gallery.
anaitwa nani, katokea wapi, haya majaa ameyapata kwa sababu gani?
Baada ya hapo unaona picha yako itakuwa imejisave.
Unajua katika hii dunia kuna watu wengi maskini.
Asante na endelea kuwa nasi kwenye chaneli yako pendwa,
Basi unajua mtu. Sasa ile tukio wakati inaendelea, watu wanapita na basi, hakufanikiwa kuweza kuona binti kwamba analipwa, akashukia upande wa pili wa daraja.
ya Eladi OG. Asante.